Kuna wengi watabainishwa kwamba wana mahitaji hayo, pengine uono hafifu au changamoto ya uziwi. Kwa hiyo kwa kugundua haya matatizo au hizi changamoto walizonazo wanafunzi wetu na jumuiya nzima ya SUA, tutaweza kuwapa afua stahiki au intervention ili waweze kuona sasa SUA ni sehemu salama ya kuishi pamoja na kujifunza. Tusipofanya hivyo basi tutakuwa tumewatenga au tutakuwa tumewanyanyapaa. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea na zoezi hilo, na huku Mizengo Pinda tumekuja hapa kwa mara ya kwanza. Tunashukuru sana sana jumuiya ya hapa, wametupokea vizuri, wameshiriki semina vizuri sana na wameweza kufurahia, na walichokisema tu ni kwamba tusichoke kuja tena na tena ili waendelee kupata elimu zaidi. Mimi nafikiri yamewaathiri kwa sababu hawakuweza kupata zile huduma stahiki. Ina maana waliwekwa pembeni. Kama mtu anajifunza halafu hawezi kupewa zile huduma stahiki, hawezi akajifunza vizuri. Kwa hiyo ni imani kwamba walikuwa hawawezi kujifunza inavyostahili.
Kuna madhara yote ambayo yaliwahi kutokea hapo nyuma kabla ya kuanza hizi semina kwa wanafunzi ambao walikuwa hamjawatambua wana matatizo haya?
Kwa mfano nitatoa mfano, kuna mwanafunzi mmoja kule main campus. Yeye alijiunga hapa chuoni, alikuwa na tatizo la uziwi. Lakini baada ya kuja hapa akawa amejificha, na kilichotokea aliweza kudisco, yani aliweza kushindwa kuendelea na masomo kwa sababu alifeli. Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba kumbe sasa alihitaji kusema shida yake, na sisi baada ya kuanza sasa hilo zoezi la kuwabainisha, alikuja kwetu akashuhudia, akasema kwa kweli mimi ninashukuru na nilidisco, lakini baada ya kufuatilia nimerudi tena chuoni. Kwa hiyo wanafunzi wengi sana wamepata shida, ingawaje hatuwezi kusema moja kwa moja ni wangapi, lakini ni wengi ambao wamepata shida kwa sababu hawakuweza kusaidiwa inavyotakiwa, kuwezeshwa.
Wito gani sasa unaotoa, kwa sababu jambo hili limekuwa kama ni siri au watu wanaona kama ni aibu, yaani bado linapambana na changamoto mbalimbali. Wito wako ni upi kwa wanafunzi pamoja na walimu wanaowafundisha na jumuiya yote kwa pamoja?
Mimi wito kwa wanafunzi kwamba mwanafunzi ambaye anahisi kwamba ana shida ambayo inamsababishia asiweze kujifunza vizuri, anatakiwa tu awe wazi. Biblia inasema kwa sisi Wakristo, afichaye dhambi zake hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo unapoficha ulemavu au unapoficha shida yako, huwezi ikatatuliwa. Lakini wakiwa wawazi wakasema changamoto zao, basi na sisi tutashirikiana nao, tutaweza kuwawezesha ili waweze kujifunza vizuri. Kwa jumuiya ya SUA, mimi naomba tuwe positive. Kama mtu ana changamoto, basi tuone namna ya kumsaidia au kumwezesha ili aweze kufanya nini, kutimiza majukumu yake kama inavyotakiwa. Kwa upande wa sisi walimu, unapofundisha basi jaribu kuangalia aina tofauti tofauti za wanafunzi wako na mahitaji yao pia kuyazingatia, na pia ule ufundishaji wako, njia zako unazotumia kufundisha basi ziweze kuzingatia mahitaji mbalimbali ya wanafunzi ili waweze kujifunza wote kwa pamoja na kuweza kufikia malengo yao.
Okay, asante. Kwa jina naitwa Benigno Kumpanga, ni afisa elimu maalum natoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam DUCE kama mkuu wa kitengo cha elimu maalum. Leo tumekuwa na semina na stafu wa SUA hasa katika kuhusu masuala jumuishi na utambuzi wa wanafunzi wenye mahitaji maalum katika maeneo ya chuoni kwao. Changamoto ambazo mara nyingi zimekuwa zikijitokeza kwa upande wa wanafunzi, mara nyingi wanapokuwa wanaingia chuoni kwa mara ya kwanza katika kuja kuanza kwa masomo, wengi wao wanaficha changamoto zao, hawawi wazi, kwa sababu utakuta zile fomu za kujiunga wanapokuwa wanajiunga na chuo, wengine hawasemi changamoto walizonazo, na wakija chuo kwa sababu mbalimbali ambazo wanazifahamu wao, huwa wako wazi. Hii inaleta ugumu kwa upande wa watendaji, kwa sababu Mahitaji maalum ni mengi na kuweza kujua moja kwa moja huyu ana mahitaji maalum gani kidogo inachukua muda. Kwa hivyo inawapa changamoto kubwa upande wa administration kuwatambua. Lakini moja kati ya vitu ambavyo tumevifanya katika semina yetu ni mbinu gani za kuwatambua wanafunzi wenye mahitaji maalum. Na moja kati ya mbinu hizo kwanza ni kupata rekodi zao za walikotoka, kwa maana ya taarifa zao za sekondari kama zipo, lakini pia kutumia medical report, taarifa za daktari ambazo zile nazo zinaweza zikatoa picha halisi ya namna mwanafunzi alivyo na mahitaji ambayo anakuwa nayo. Lakini jambo lingine, wakishakuwa wamefika chuo, ofisi husika inayohusiana na wanafunzi wanaweza wakawapeleka katika dispensary ya chuo ili kuweza kupima na kutambua changamoto mbalimbali ambazo wanaweza kuwa nazo. Na pamoja na hilo, kuna issue au kuna suala la kuwa observe, kuwachunguza tabia mbalimbali, kwa sababu unaweza kugundua huyu mtu ana uoni hafifu au huyu mtu ana uziwi au huyu mtu ana changamoto ya kimaumbile kwa maana ya physical impairment, kwa kumwangalia, kwa sababu upo ulemavu au changamoto zinazoonekana moja kwa moja na zingine zimejificha. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, ofisi ya mshauri, ofisi ya inclusive, mganga mkuu wa chuo kwa pamoja wakiwa kama timu wanaweza wakapata wakajua namna gani nzuri au wakaweza kuwatambua na kuwabaini wanafunzi ili kuweza kuwapatia afua stahiki na mahitaji yao ya kielimu kadri ambavyo wa changamoto zao zilivyo.
Lazima wapeleke hospitalini wafanyiwe operation ya macho, lazima wapeleke hospitalini wafanyiwe operation ya masikio. Kwa hiyo ni mtazamo wa jamii, wanaona hivi. Lakini ukiangalia kwa mfano mtu mwenye uziwi au kiziwi, ni lazima afanyiwe upasuaji wa sikio ili aweze kuishi? Hapana. Yeye anahitaji lugha tu, anahitaji ajifunze lugha ya alama, apate mkalimani ambaye atakuwa kama daraja kumuunganisha yeye na jamii inayomzunguka. Akipata hicho tu anaishi katika jamii. Lakini sisi watu wengine tunamuona yeye ni tatizo, anahitaji akafanyiwe upasuaji, sijui awekewe cochlear implant siku hizi, sijui awekewe hearing aid. Hiyo ni mitazamo ya jamii. Kwa hiyo inawezekana mitazamo yote bado ipo. Kwa hiyo ni juu, ndio maana hii elimu tunaendelea kuitoa ili watu waelewe kwamba watu wenye ulemavu ni watu kama watu wengine, wanahitaji kuwezeshwa, kuondoa barrier ili waweze kufanya kazi, kujiingizia kipato. Kwa sababu changamoto nyingine zinakuja kwa sababu hatukuwapa fursa ya elimu. Tunasema elimu ni ufunguo wa maisha. Kuna mtu nilimuuliza kwamba wewe leo umeenda mjini, umepoteza ufunguo wa chumba chako, utafanyaje? Unavunja? Unalazimika kuvunja ili uingie. Sasa yeye hana ufunguo wa maisha, anafanyaje? Tumemnyima sisi kwa sababu tunaona ana ulemavu. Tukasema wewe hauwezi kusoma, tukamnyima elimu. Lazima arudi tena kwetu sisi waliomnyima elimu kutuomba pesa ili tumsaidie, kwa sababu tumemsababishia changamoto za maisha ya baadaye. Inawezekana tungekuwa tumemfundisha huku chini tukampa skills akaweza kujiajiri, tusingekuwa na hao watu ambao wanazunguka kuomba omba. Kwenye kuzungumza tunaweza tukaona ni rahisi, lakini kuna muda ambao sio rahisi. Kuna sometimes kuna ugumu fulani. Kwa hiyo usipokuwa tayari kama mwalimu kumsaidia mwanafunzi itakuwa changamoto. Lakini kitu kingine ambacho nilikuwa napenda kusema ni kwamba tunahitaji kuwawezesha wanafunzi kama alivyosema Madam Masiaras, kuwajengea uwezo, wajue tukimwona mwanafunzi mwenye dalili hizi ana changamoto zipi na tumripoti wapi, kwa sababu mimi leo nilikuwa nasikia, kesho sisikii. Yaani naamka asubuhi sisikii sauti yoyote. Kujikubali inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo mwanafunzi anaweza isiwe rahisi yeye kujipeleka kwa mshauri wake au kwa dean of student au nani, kwa sababu hajajikubali. Baada anajiuliza, kwa nini mimi jana nilikuwa nasikia, mbona leo sisikii? Kwa hiyo hapa katikati anakuwa anapitia katika mchakato mgumu sana. Kwa hiyo mwenzake akimgundua ni rahisi kumsaidia. Kwa hiyo tunahitaji kuwajengea uwezo wa wanafunzi, lakini pia sisi tuwe tayari kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum wakibainika.
Nawatambua. Na sisi kidogo tulifanikiwa kidogo kwa kuwatumia masiara. Naona kama hata mnawajua basi tuleteeni majina. Kweli walifanya hivi. Kwa baadhi tuliwapata. Lakini hata wale hostel representatives nao wanasaidia. Tunawapata kwa njia angalau wanaweza. Ingawa wengine wanajificha, lakini wengine tunawapata.
Naweza kusema kwa muda huu tunao ambao tulishawatambua wachache Japokuwa tulikuwa na utaratibu ambao ni maalum sana, lakini kuna mwanafunzi mmoja ambaye yeye alikuwa na shida ya kutembea na alipata akiwa hapa kwa chuoni na aliendelea kupata matibabu na tumeshaelewa mahitaji yake na tunajitahidi kuhakikisha kwamba na yeye anashiriki kikamilifu katika mafunzo hasa kwenye upande wa mazoezi ya kwa vitendo, na tumekuwa na yeye tukimwandalia kwa kulingana na mazingira yake, na tunaamini tunavyoendelea kupata uelewa tutaendelea kuwatambua wengi zaidi na kuanza kuwawekea utaratibu mzuri ambao utawasaidia na wao kujifunza katika mazingira ambayo ni mazuri.
Ambao wana mahitaji maalum? Yaani unawahakikishia nini?
Tunahakikisha wanafunzi wetu kwamba kwa sababu tayari tumeshapata semina na chuo kimeshaanza kuchukua hatua, kimeshaweka miongozo, basi wasisite kuja kwa sababu tayari tuna jinsi ya kushughulika nao na wao watapata fursa ya kujifunza kama wanavyojifunza watu wengine ambao hawana changamoto zozote. Kwa hiyo tunakaribisha sana.
Nilikuwa gizani kwa sababu kuanzia sasa, maana katika utendaji wangu kama ni design, construction na planning, nitakuwa inclusive na elimu ambayo nimefanya nini, nimepewa. Kama mkuu akinituma katengeneze choo, sitakaa kwenye ile upana ule wa mita 1.5, kwa sababu ninajua hapa anaweza akaja na muhitaji mwingine zaidi, anaweza akaja na yule ambaye haoni, labda kuna ishara fulani ya kuelekeza, pita kushoto, pita kulia. Lakini kwa sababu nimepata hiyo elimu, basi itanisaidia katika utendaji wangu wa kazi, na sio kwa wanafunzi tu ambao ni wateja wangu wakubwa, lakini pia hata kwa wateja wengine wanaokuja kwenye mazingira ya chuo pale. Kwa mfano, naweza ninadili na vibarua pia. Mwingine anaweza akaja kwa kumwangalia tu nikagundua huyu ana upungufu wa kusikia. Napomtuma kazi kuliko kupaza sauti na shout kutumia hasira, nimejifunza sasa kuanza kwa kumwangalia mtu, kumjua, kumsikiliza ili niweze kufanya naye kazi kutokana na hii elimu. Kwa hiyo kwa hapa Mizengo Pinda tunashukuru mmetufungua katika mazingira. Ila sasa nilikuwa na shauri kwamba sio hapa tu, hata kulikotoka estate huko tunakutana na watu wengi katika mazingira yetu. Lakini kama mmesema kwamba kuna sera inakuja, alafu kutakuwa na guideline itatusaidia sisi kama watumishi wakati wa tunapoajiriwa, labda nikakutana nazo katika idara hizo guidelines. Katika utendaji wangu kazi, lazima nijue kuna hiki, kuna hiki ambacho kitanisaidia kufanya kazi na wengine ambao wana mahitaji hayo. Ni hilo tu.